Leo nataka nikwambie kwamba upate hili somo kwenye maisha litakusaidia sana. Nataka leo nikwambie kwamba chochote kile ulichokitenda kwa mikono yako, hicho hicho ndio kitakachokurudia kwenye maisha yako. Umeacha, jua kwa vyovyote vile utakuja kuachwa. Umetenda, jua kwa vyovyote vile utakuja kutendwa. Umeumiza, jua kwa vyovyote vile utakuja kuumizwa. Inawezekana kwenye maisha unafanya vitu, unawatesa watu, unawaumiza watu, lakini muda mwingine unalilia watu. Unapoachilia kile kitu, ina maana kitakuja kukulilia. Ndio maana inapofikia hatua mtu akakuumiza kwenye mahusiano, akakutesa, akakufanyia mabaya, akakuchukia, akasema mimi sikutaki, hutakiwi kuhangaika naye, hutakiwi kuumia naye, hutakiwi kusumbuka naye, kwa sababu anatengeneza anguko lake mwenyewe. Yaani jua kwa vyovyote vile tu, ndani ya muda mfupi tu atakako kwenda anaenda kuumizwa. Sasa amekuumiza wewe, ataumizwa. Sasa amekutenda wewe, atatendwa. Sasa amekuacha wewe, ataachwa. Ndio maana ifikie hatua kwenye maisha, tenda mema uende zako. Wema wako utakulinda, wema wako utatengeneza njia, wema wako utakufanya kuvutia mambo mazuri siku za mbeleni. Lakini unapotenda mabaya, jua unavuta mambo mabaya kuandama, mikosi kukuandama, changamoto kuandama, vikwazo kuandama, matatizo kuandama, watu sahihi wasio sahihi kuandama, na vitu visivyoeleweka vitakuandama. Nataka leo nikwambie hivi kwamba anza kutembea kifua mbele. Unapoteswa, unapoumizwa, unapopitia changamoto, jua hauko peke yako. Umetengeneza moto kwa ajili ya yule aliyekuumiza. Njia pekee ya kutengeneza moto kwa yule aliyekuumiza ni kumwacha, kumsahau, kuwa mbali, kutomkumbuka na kumpotezea kabisa. Unachotakiwa ni kufungua milango kwa ajili ya watu sahihi kuanza kumiminika kwenye maisha. Nataka nikwambie hivi kwamba kadri unavyopambana kushikilia kitu ambacho kimeshaondoka, unajichelewesha. Kadri unavyozidi kupigania kitu kilichoachia line kwenye maisha yako, unazidi kuvuta takataka na vumbi kwenye maisha. Lazima ifikie hatua kwamba mtu aliyekuumiza kwa mara ya kwanza ukamrudisha, atatafuta mbinu ya kuumiza kwa mara ya pili. Unachotakiwa ni kujua kwamba wewe bado unatakiwa utengeneze maisha yako mapya, uunde maisha yako mapya, ufanikishe ndoto zako. Ndoto yako ndo tiketi yako. Mapenzi sio tiketi ya maisha yako. Ndoto yako ndo nuru ya maisha yako. Mapenzi muda mwingine yanachelewesha mafanikio yako. Ndoto yako ndo hatima ya maisha yako. Muda mwingine mapenzi yanavuruga mipango ya maisha yako. Usitangulize sana mapenzi, usije ukaumia na kupotea njia. Mapenzi muda mwingine ni upofu, mapenzi muda mwingine ni ulemavu, mapenzi muda mwingine ni pombe ambayo itakuchanganya, mwisho wa mwisho upotee njia. Leo amua kurudi njia kuu. Njia kuu ni ndoto yako. Naitwa Kocha Johannes John, napenda sana. Be a shining star. Thank you for